Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tunazo nia za misa hii kama ifuatavyo. Tunajiunga na familia na ya Githitu Mahinda anaposherekea siku ya kuzaliwa leo. Pia tunajiunga na Rosemary Wanjiku anapotoa shukurani kwa Mungu kwa ajili ya mwanawe Kenneth ambaye amepata kazi. Tunaomba kwa ajili ya Robert Weru akiomba uponyaji. Tunajiunga pia na Consolata Gesare kutoka Kisii akiomba kwa ajili ya mwito wa mashemasi ambao wanasherekea hapo Jumamosi huko Nyabururu Mission. Tunajiunga na Felix Mose na Salon Kwamboka wakiomba kwa nia yao ya kibinafsi. Tunajiunga pia na Michael na Margaret wakiomba kwa nia yao ya kibinafsi. Pia tunajiunga na Anthony Richard akiomba amani na utulivu katika masomo yake. Tunaombea wafuatao wapate kazi za kudumu kwenye misa hii: Lucy Njoki Nyaga, Agnes Kirata, Susan Njeri, Christopher Malekela, Muoti Alphonse. Tunaomba pia kwa ajili ya wagonjwa wafuatao: Rebecca Kerubo, Ayub Simiyu, Lucy Ngendo. Mwenyezi Mungu ajalie uponyaji na afya njema. Tunaomba kwa ajili ya marehemu kama ifuatavyo: Mary Wanja, Jane Kanyoro, Margaret Wairimu, Eliud Gakuru, Peter Macharia, Ann Gathoni Mureithi, James Kamau, Luke Kanamu, Dominic Kinuthia Kariuki, Gladys Wairimu Muturi, waweze kupumzika kwa amani. Nia hizo pamoja na nia zako ambazo uko nazo Mkristo mpendwa, tunaziweka juu ya altare hii mchana huu, tukimwomba Mwenyezi Mungu aweze kupokea maombi yetu. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaojuta dhambi zao, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristu utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. E Mungu uliye na uwezo na nguvu, uliye na kila kitu kilicho chema, ututilie moyoni mwetu upendo wa jina lako, uyafukuze ndani yetu yale yaliyo mema kwa kutuongezea uchaji, uyalinde kwa tunza yako yale uliyoyakuza. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Ndugu, kwa habari ya nyakati na majira, hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemavyo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye miba, wala hakika hawataokolewa. Bali nyinyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usiku kama wengine, basi tukeshe na kuwa na kiasi. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu, ili tuishi pamoja naye. Kwamba twakesha au kwamba twalala. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nchi ya walio hai.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nchi ya walio hai.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, ni mwanga penani. Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nchi ya walio hai.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nchi ya walio hai.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde na umngoje Bwana.
Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Nchi ya walio hai.
Mwokozi wetu Yesu Kristo alibatili mauti na kuufunua uzima na kutokuharibika kwa Injili.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, e Bwana.
Yesu alishuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua wewe unani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa, mtoke." Ndipo yule pepo kamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana amuru pepo wachafu kwa uwezo wa nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali katika nchi ile. Hilo ndilo neno la Mungu.
Sifa kwako, e Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, mara nyingi tuko na wasiwasi, tuko na hofu katika maisha. Na mara nyingi tunajiuliza kama vile hawa watu wa Tesalonike walikuwa wanajiuliza, dunia itaisha lini? Na wakati huo tunapojiuliza hayo maswali, tunashindwa tutafanya nini, kwa sababu tunaishi hapa duniani na hofu na mshangao. Dunia itaisha lini? Nifanye nini? Dunia itakapoisha itanikuta nikiwa aje? Kifo kikija itakuwaje? Na nafikiri niliwahi kushare na nyinyi wakati fulani tulikuwa tunaargue na father mwingine tulikuwa tunaishi na yeye, tukasema mtu tungetaka tufe aje, kifo cha aina gani? Mwenzangu akaniambia, mimi ningefurahi kama siku moja nitakuwa nafanya misa nikiambia watu Bwana awe nanyi, hatimaye nife kifo wakati huo. Nami nikamwambia, nami ningefurahi wakati nimelala usingizi, dunia iniishie, nife wakati nimelala ka usingizi, nisipate hata uchungu hata moja. Hayo ni mawazo ya mwanadamu. Na hawa Wathesalonike pia walikuwa wanajiuliza, tunajua Yesu alisema dunia iko karibu kuisha. Na wengi wao, Mtakatifu Paulo anapoandikia Wathesalonike anawaambia achaneni na mambo ya dunia itaisha lini. Na ndio somo la leo linasema wachaneni, wacheni kusumbuka, kesheni kila wakati, kwa sababu wakati wa mwisho wa dunia itakuja kama mwizi. Wakati mwizi yeye hasemi anakuja saa ngapi. Cha maana ni muishi leo, muishi kama siku ya Bwana, muishi siku nzuri, siku ikifika muishi vizuri. Nyinyi ni watoto wa mwanga, nyinyi ni watoto wa nuru, sisi ni watoto wa nuru. Kristo alikufa na akafufuka, na alipofufuka alianza siku mpya. Tukaanza siku mpya kwa sababu alipofufuka alitoa giza ya ulimwengu na yakawa nuru, na hiyo nuru iko inaangaza dunia. Na cha maana ni kuishi vizuri hapa duniani tukingojea second coming of Christ, kurudi kwake mara ya pili. Na kurudi kwake mara ya pili tumepewa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atuongoze, atusaidie tuishi hapa duniani vizuri, ili siku atakapokuja hatutakuwa na noma, hatutakuwa na mambo mengi, tutakubali Kuingia katika ufalme wake. Kwa hivyo tusiwe na hofu, na ndio sababu somo hili tumeambiwa Kristo alikufa kwa ajili yetu ili tusiishi pamoja naye, ili tuishi pamoja naye, kwamba alifufuka tuishi, ako pamoja na sisi, ako na sisi. Na ndio sababu alisema niko nanyi mpaka mwisho wa dahari, lakini hatumuoni, yuko pamoja na sisi tukiongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo tusiwe na hofu kwamba hii dunia itaisha lini. Sisi tuishi na Kristo ambaye yuko pamoja na sisi. Injili ya leo nayo ni injili ambayo ni very interesting. Jana Yesu alikuwa anahubiri kwao, nyumbani kwao, katika sinagogi la kwao. Na alipokuwa anahubiri, alichukua kitabu na akasoma kitabu ambacho aliwasomea wale walikuwa wanamsikiliza. Na tulisikia alichukua mahali pameandikwa na nabii Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na alipohubiri akawaambia, mimi somo hilo linaongea kuhusu mimi. Mimi ndio nabii Isaya anazungumzia. Nimetumwa na Mungu kuja kuwatoa watu kwenye giza, niwapatie nuru, niwafungue waliofungwa, nisaidie maskini na wale ambao ni vipofu waweze kuona, na kuwatangazia mwaka wa neema, mwaka wa jubilei. Na waliposikia Yesu anasema maneno hayo, maneno hayo yalikuwa ni mazito na iliweza kuwaguza, na wakaulizana, haka kajamaa haka si tunakajua dadi yake si ni Yusufu yule seremala, kametoa wapi hii nguvu ya kuhubiri haya mambo? Ni nini anatuambia special? Ametoka wapi huyu? Na tulisikia jana kwamba walimshika wakataka kumrusha waweze kumwangamiza, kumuua. Na tulisikia the famous words, akapita katikati yao na akaenda. Leo tunasikia kwa Kapernaumu, ako kwenye sinagogi na anahubiri. Na wakati anapohubiri pale, mtu mmoja pale ambaye amepagawa, ambaye amejawa na mashetani. Hey, leo tunasikia huyo mtu Yesu alipokuwa anahubiri, huyu mtu alisema kwa sauti kubwa, acha, tuna nini nawe? Huyu mtu amepagawa, yani amejawa na mashetani, na ndio sababu anaongea in plural. Ndio anasema acha, nini? Tuna nini na wewe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua wewe ni nani, mtakatifu wa Mungu. Ndugu zangu, injili hii ina mambo matatu. Jambo la kwanza, tunasikia Yesu alipokutana na huyu mtu ambaye alikuwa ni very aggressive, very violent. Unaposikia anasema acha, una nini na sisi? Tunakujua wewe. Very aggressive. Yesu alimnyamazisha. Yesu alimnyamazisha tu kwa maneno. Na tunasikia kwamba maneno ya Yesu, ama Yesu alikuwa na nguvu. Alikuwa na nguvu na mamlaka. Na ndio sababu yeye alipokuwa anazungumza na kuhubiri, watu wengi walivutiwa na yeye. Hakuhitaji kuweka mapango, matangazo kwa television, kwa radio, mtaani. Aliweza kuvutia watu kwa sababu ya matendo yake mazuri. Maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake yalikuwa yana nguvu. Na ndio sababu matendo yake, miujiza yake yote yalikuwa na nguvu, na hakuhitaji kuquote at have been sent. No, yale yote aliyoyatenda ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Alikuwa na nguvu zake, alikuwa na mamlaka, alikuwa na authority, lakini hakuwa bosi, hakutumia nguvu Hakuambia watu fanyeni ABCD, mimi ninawaambia. Hakuwa na maringo, majivuno kwamba mimi ni mwana wa Mungu, nataka mfanye AB. No, he was simple, humble, na alitumia mamlaka yake vizuri. Unakumbuka alipokuwa jangwani, nyikani, akiwa na njaa, shetani akamwambia, hey, wewe ni mwana wa Mungu na uko na njaa, badilisha mawe yawe mkate. Oh, hakutumia mamlaka yake vibaya, angetumia, but he did not. So Yesu hapa tunaona kwamba yeye ni mwana wa Mungu na mahubiri yake iliweza kuguza watu wengi, na watu walishangaa juu ya mahubiri yake. Maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake yaliguza nyoyo za watu na walishangaa, huyu mtu ni wa aina gani? Je, wewe na mimi tunapotumia maneno yetu, je, maneno yetu yanavutia? Je, tunapohubiri, je, maneno yetu yanaleta mabadiliko kwa watu? Je, tunapokuwa katika nyumbani kwetu, mahali popote tupo, tunapozungumza, maneno yetu ni maneno mazuri ya kuleta matumaini, ya kugeuza maisha ya wanadamu, au ni wa kupotosha watu? Jambo la pili, tunasikia kwamba huyu mtu alilia, huyu ambaye amepagawa alilia kwa sauti na alimwambia Yesu, tunajua wewe ni nani. Wewe ni mtu mtakatifu. Tunakujua wewe ni wa Nazareti. Kwa hivyo huyu mtu walimjua ni mashetani, ni mashetani anazungumza kupitia kwa huyu mtu. Na Yesu labda angeogopa, huyu ambaye amepagawa na mashetani ataniumiza. Lakini Yesu ni Mungu. Shetani hana nguvu juu ya Mungu. Shetani hana nguvu hata kidogo juu ya Mungu. Na ndio sababu Yesu hakuogopa. Na kwa hivyo huyu alikuja na maneno yake akalia, na alikuwa anataka kushtua Yesu. Yesu hakushtuka. Sisi mara nyingi shetani labda anatudanganya na tunaanguka mara moja. Huyu mtu alilia, na yale maneno alilia, kumbe anajua Yesu ni nani. Kumbe shetani anajua hata watu watakatifu. Kumbe shetani hata anajua Mungu. Na anapojua Mungu anaogopa Mungu, anaenda mbali. Na alipolia, alilia akijua huyu ni Mungu, huyu atatumaliza. Huyu nguvu zake sio kama zetu. Na ndio sababu alilia akasema, oi, usituangamize. Na unakumbuka mahali pengine walilia wakasema, oh Yesu, turushe kwenye manguruwe. Na Yesu akasema, okay, nendeni. Wakaenda kwenye manguruwe. Sasa hapa Yesu ametumia neno moja tu na ambalo tutayasikia katika pointi ya tatu. Na Yesu mwenyewe alisema, alitumia tu jina moja, akamkemea akisema, fumba kinywa, nyamaza, nyamaza. Hatimaye akasema, mtoke. Just very strong words. Huyu mtu alikuwa anasumbua watu, mashetani. Yesu aliwakemea akasema, shut up, come out of him, mtoke. Sasa alitoka, sijui alienda, shetani alienda wapi, lakini tunasikia alimtoka. Huyu mtu alikuwa amewezwa, huyu mtu alikuwa amejawa na shetani, huyu mtu hakuwa na uhuru, huyu mtu alikuwa ni mgonjwa, huyu mtu alikuwa amelemewa. Na Yesu kwa sababu ni mwenye huruma, Yesu ni mwenye upendo, aliweza kufanya ile kazi aliyoitiwa na Mungu, na akamtoa mapepo, akamponya, akamuondolea mapepo, akamfanya tena awe kiumbe kipya, na akaanza maisha ya mwanadamu wa kawaida. Shetani akashindwa. Kristu Yeye anatuondolea dhambi zetu. Sisi ni wenye dhambi. Mara nyingi shetani yuko ndani yetu. Mara nyingi sisi shetani ametuweza, tunatembea na yeye hapa kwa hapa, shetani hapa na mimi hapa. Shetani ni beste wetu mara nyingi. Ni tunahitaji uponyaji, ndio tunahitaji kumwendea Yesu na kumwambia Yesu, tuondolee mashetani, niondolee mashetani ambayo yameniweza. Niko na dhambi nyingi, shetani ameniweza. Na shetani yuko, ndugu zangu, dada zangu, shetani yuko na sisi tumwendee Yesu ambaye ana nguvu. Tumwambie Yesu, cleanse us our sins, remove the devil from us, from me. I've accepted the devil to control me. Na ni mara nyingi tunakutana na Wakristo wengi ambao wamepatia shetani nafasi awatawale. Kila kitu ambacho wanafanya wanatawaliwa na shetani. Kuna mambo mane ambayo ningetaka tujue kuhusu shetani. Jambo la kwanza ni kwamba shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Shetani atakudanganya. Vile alidanganya Eva, alimwambia Eva, how are you Eve? Uliambia na Mungu kwamba msile tunda hili. Aliwadanganya, hebu onja. Mungu alituambia tusiguze. Hapana, onja. Eve akaonja, akaanguka. Sisi hudanganywa na huyo shetani muovu. Hivyo tunaanguka kwenye mtego wa shetani na mambo madogo. Hata saa zingine ni Jumapili, saa zingine umechoka, shetani anakuambia haki, umechoka leo usiende church. Unasema nini? Kweli siendi leo, nimechoka. Shetani muovu, shetani ni muongo. Shetani yeye anatudanganya kwamba unaweza fanya ABCD. Tusiingie kwenye mtego wa huyo shetani muongo. Namba ya pili, shetani anapenda wakati analeta division in the community. Anapoleta division in the community, wakati nyumba yenu mnaishi na amani, wakati mnafurahi, wakati mnaposali pamoja vizuri nyumbani, hapo shetani hapendi. Shetani hapendi wakati family, mama, baba na watoto, there is a lot of unity, a lot of love. Shetani hapendi. Shetani anapenda wakati anadanganya baba anakuwa mlevi, sijui watoto wanakuwa nini, wakati family iko divided, division in that family. The devil is always happy. Wakati kama nchi kama ya Kenya, wakati watu wanang'ang'ana, wanapigana, wakati watu wanaongea juu ya ukabila, wakati mkubwa anang'ang'ana na mdogo wake, shetani anafurahi, anasema yes, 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 yes. Anafurahi mahali popote kuna division. Even in our own hearts, in our own lives, when niko na shida, nataka kufanya mazuri na mabaya, shetani ananigonganisha mazuri na mabaya, anataka nianguke, nisitende mazuri. Wakati kuna division, the devil is always very happy. Sio mtu wa kututakia mazuri. Number 3, shetani anapenda diversion, kututoa katika kutenda mema. When you are doing a good thing, when you are going to, labda unaenda kuomba, unapoenda kusali, wakati mnataka kufanya meditation, wakati unataka kuomba vizuri, wakati huo ndio shetani anakuja anakunyemelea, umefunga macho yako. Wakati huo ndio na shetani anakuja anakuambia, hii you are wasting your time, hii maombi unaomba ni bure, hakuna Mungu. Mungu, shetani anapenda diversion. Wakati unaposali, wakati unapofanya mazuri, shetani anataka kukugeuza, kuturn you around na kukubadilisha uweze kufanya mambo kinyume.
Na kile ambacho Mungu anataka wewe ufanye. The devil is always happy to divert your attention, to divert you from one thing or the other. Na utakuta shetani ni mwerevu, na ukimpatia shetani nafasi atakuangamiza. Na ya mwisho, shetani anapenda kutudiscourage, kupuuza mambo mazuri. The devil will always discourage you. The devil will always be there to discourage you. Unapotaka kufanya jambo fulani, shetani atakwambia, wewe hauwezi. Hata saizi shetani yako anatawala, anasema corona iko na corona iko, kwa hivyo usifanye jambo lolote. Na kwa hivyo nasema kwa hiyo corona iko, sisi hakuna kitu tutafanya, tutakaa tu starehe. Huyo ni shetani. Ako pale kutu discourage. Tunapoenda maombi, tunapoishi maisha mazuri, anakuambia hapana, huo ni uongo. Kama vile alivyo discourage Eve na Adam, kuambia mlidanganywa. Na hao wakawa discouraged na shetani kwamba mkifanya hivi mtakuwa kama Mungu. Na shetani huwa anafanya hivyo katika maisha yetu. Na shetani anatupatia excuses nyingi. Excuses ziko kutu discourage. Na utakuwa na sasa zingine unataka kuwa sister. Kama sasa nyinyi our dear sisters, shetani atakuja kuambia sasa unataka kuwa sister nini? Kuwa sister ni bure. Toka usista. Enda uajiriwe kazi. Si ulikuwa na C plus and above? Si ulikuwa umeitwa university? Una do nini kwa convent? Si utoke uende university usome, uajiriwe, uwe daktari, sijui lawyer. Hii kukaa kwa convent na maombi na kulima, kupalilia sijui bananas, hii ni nini? Hata kudiscourage. Not only you sisters, even priests, hata watu wengine, hata kudiscourage. Na utaona really, atakudanganya, atakupatia picha ili uweze kutoka, akuonyesha what you are doing is wrong, akuonyesha a very good picture. Wewe ukishatoka ingia nchi duniani, ndio utadiscover huyu shetani ni muovu, shetani ni mbaya. Ndugu zangu, dada zangu, Yesu analeta amani kwetu. Mara nyingi shetani anapotudanganya tunahitaji kwenda kwa Yesu. Kuna watu wengine wengi kati yetu ambao shetani ametulemea. Tumwendee Yesu siku hii ya leo. Tumwambie Yesu, Yesu, I need healing from you. Yesu, nataka uniponye. Wengi wetu ni wagonjwa wa kimwili na wa kiroho. Tunahitaji hiyo healing ya Yesu. Kama huyu mtu jinsi alivyokuwa amewezwa na shetani, lakini alikuja kwa Yesu na Yesu akamponya. Mahali popote huko, mpendwa Mkristu, labda unapitia magumu, labda you want to make a decision, na decision ambayo unataka kumake, shetani yako anakuchanganya changanya. Usi make decision kabla huja consult Yesu. Mwendee muite Yesu, mwambie unamjua Yesu, muite na umwambie Yesu, I need your help. Yesu, nahitaji msaada wako. Labda hauko kazini, kazi umefutwa. Shetani anakuja na kunyemelea, kuna shortcut, naweza kukuonyesha kazi ingine ambayo ni immoral, na atakudanganya vile iko na pesa. Labda shetani ako pale anakudanganya na njia nyingi, na shetani anatumia maneno tofauti na ili kufanya dunia iwe rahisi. So tusisikilize sauti ya shetani, tusikie sauti ya Yesu. Yesu yule aliyewaponya wagonjwa, na hasa huyu mgonjwa leo ambaye alikuwa amepagawa na mashetani, huyu Yesu yuko na sisi hata leo. Tumwendee na tumwambie Yesu, nahitaji uponyaji. Yesu, nimelemewa na uongo. Yesu, nimelemewa na maovu. Yesu, kuna matendo mengi maovu nimekuwa nikitenda. Ninaomba uniokoe. Tumeambiwa tukeshe.
Kwa sababu hatujui siku wala saa. Na tukikesha na Yesu, Yesu ni nuru. Na tukikesha na hiyo nuru, bila shaka Yesu akija dakika yoyote atukute tukikesha, ataandamana na sisi huko mbinguni. Tusikilize sauti yake, tuumpe shida zetu, tuumpe furaha zetu, na bila shaka yeye kwa sababu anatupenda na yeye ni mwenye huruma, na labda wewe umekuwa ni mwenye dhambi, umelemewa, unakaa na shetani, leo ndiyo siku anakuambia toka, na atakuja kwako ukimwomba Kristu katika sakramenti ya Ekaristi, sakramenti ya kitubio. Kweli Kristu utasikia sauti akikwambia, akisema mtoke huyo shetani muovu, na atakutoka na atakuokoa na ataniokoa, na tutaweza kuishi vizuri tukingojea siku ya kuja kwake mara ya pili. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele. Amina. Mungu Baba, pokea sadaka yetu leo, twakutolea kwa jina la Mwana ya Abeli na Ibrahim, ili kupendeza yetu Baba ipendeze, upokee, upokee sadaka yetu, ndilo fumbo la kukupendeza la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Njoni wote tutoe sadaka yetu leo kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi. Mkate huu na divai viwe mwili wake, kwa heshima kuu sadaka tumtolee. Upokee sadaka yetu, ndilo fumbo la kukupendeza la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ili sadaka yangu na yenu na sala zetu za leo kubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, sadaka tutoayo ituletee daima baraka yako, ili jambo linalotendwa kwa fumbo likamilishwe ndani yetu kwa nguvu ya sadaka hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, e Baba mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo. Uliumba vitu vyote kwa njia ya neno wako, tena ukamtuma kwetu kama Mwokozi na Mkombozi. Akajifanya mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira. Kwa kuwa alitaka kutimiza mapenzi yako na kukupatia taifa takatifu, alisulubiwa msalabani, akashinda mauti na kudhihirisha ufufuko.
Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja.
Mtakatifu, Mtakatifu Bwana ni Mungu wa majeshi aliye mbinguni. Mtakatifu, Mtakatifu Bwana ni Mungu wa majeshi aliye juu. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbinguni tutaimba Hosana, Hosana. Mbinguni tutaimba Hosana, Hosana. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wake Bwana Mungu. Mbingu na dunia zimejaa utukufu wake Bwana Mungu. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbinguni tutaimba Hosana, Hosana. Mbinguni tutaimba Hosana, Hosana. Mbarikiwa, barikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana Mungu. Mbarikiwa, barikiwa yeye anayekuja kwa jina la Bwana Mungu. Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbinguni tutaimba Hosana, Hosana. Mbinguni tutaimba Hosana, Hosana.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Tunakitangaza kifo chake Bwana, tunautukuza ufufuko wake, tunautukuza ufufuko wake, tunatumaini atakuja tena, tunatumaini atakuja tena.
Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristu. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu David na watumishi wako wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Wakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mwenye heri, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa kwa imani na matumaini tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, ngojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristu.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Lijalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo.
Yesu mwema, najitolea kwako kwa leo hii na siku zote. Nafsi yangu na moyo wangu, heri kweli, heri kweli, heri kweli raha ya uwingu. Heri kweli, heri kweli, heri kweli raha ya uwingu. Ndani mwangu umekuja daima, kuwa nami ni upendo wako. Ewe mpenzi mwenye utamu mwingi, ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya moyo wako. Ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya moyo wako. Nitaweza kukurudisha nini kwa wema huu na pendo lako? Roho yangu umeifadhilia, nikupende, nikupende, nikupende ni tamaa yangu. Nikupende, nikupende, nikupende ni tamaa yangu. Weka Rabi katika roho yangu, wema wako na unyenyekevu, na pendo kuu, fadhila na amani. Niongoze, niongoze, niongoze katika amani. Niongoze, niongoze, niongoze katika amani.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tuombe. E Bwana, sisi tuliolishwa mkate mtakatifu, tunakuomba sana ili chakula hicho cha mapendo kitutie nguvu moyoni, hata tuvutwe kuwatumikia jirani zetu kwa ajili yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Abariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Mama Maria, mwombezi wetu, Mama wa neema.
Tunaposhindwa tusaidie, tusijebaki katika giza. Twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee, sala zetu Mama Maria, kwa mwanao mama zifikishe, nyoyo zetu Mama Maria, zatamani kufika mbinguni. Mama Maria twakuamini, Mama wa Mungu, msaada wetu, matumaini yetu ni kwako, katika shida tusimamie, twakuomba Mama Maria, kwa mwanao mama tuombee, sala zetu Mama Maria, twatamani mama zifikishe,